أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na ihsani yake, ametuwezesha tumeweza kukutana tena katika jilsa yetu hii ambayo tunakutana kila wiki kwa ajili ya kuweza kukumbushana baadhi ya mambo muhimu yanayohusiana na Uislamu wetu. Na kama tunavyoeleza kila siku kwamba kukaa kwenye kikao kama hiki kuna faida nyingi zinapatikana, lakini miongoni mwa faida hizo mojawapo ni kupata fursa ya kukaa itikafu msikitini. Unapata thawabu ama fadhila ya kukaa itikafu msikitini, lakini vile vile inapatikana fadhila ya kuweza kukaa katika halaka ambayo ndani yake anatajwa Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo katika majlisi yetu tutaelezea umuhimu wa kufanya suluhu pamoja na maridhiano. Umuhimu wa kufanya sulhu na maridhiano katika Uislamu, umuhimu wake na faida yake, na namna ambavyo Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala alivyoelezea ndani ya Qur'an. Na tutaishi na Suratul Hujurat aya 9, ndiyo aya ambayo itaongoza mazungumzo yetu ya leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu faslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Aya hii ndiyo itakayoongoza mazungumzo yetu ya leo. Mwenyezi Mungu anasema, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, itakapotokezea makundi mawili katika waumini yakawa yanapigana au yakawa yanapambana, fa aslihu bainahuma, basi fanyeni mpango muweze kufanya islahi, kuyapatanisha hayo makundi mawili yanayopigana au yanayogombana. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa in baghat ihdahuma, ikiwa kundi moja litakataa kati ya makundi hayo mawili, ala al-ukhra, katika makundi hayo mawili, moja likakataa sulhu katika makundi hayo mawili, faqatilu Allati tabghi, basi lile ambalo linalokataa kufanya sulhu, linalokataa kukaa mezani kwa ajili ya kufanya sulhu, upatanishi. Mwenyezi Mungu anasema faqatilu allati tabghi, lipigeni vita lile kundi ambalo linakataa kufanya islahi. Hatta tafia ila amrillah, mpaka litakapokubali kurejea katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in faat fa aslihu bainahuma, na litakaporejea likakubali kurejea kuja kufanya islahi lile kundi, basi inatakiwa mfanye islahi ile iwe katika uadilifu. Fa aslihu bainahuma bil adli, fanyeni islahi kwa uadilifu. Bil adli wa aqsitu, fanyeni kwa uadilifu na kwa haki ndani yake. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wenye kutenda haki na uadilifu katika kuwapatanisha watu. Aya hii Mwenyezi Mungu anaelezea makundi mawili yanapokuwa yamegombana. Mwenyezi Mungu anaelezea watu wanapokuwa wamegombana, na ugomvi lazima unakuwa na pande mbili. Ndio maana kunakuwa na ugomvi. Ugomvi hauwezi kuwa kwenye kundi ambalo linaelewana ndani yake, lazima kwa vyovyote kutakuwa na makundi mawili. Itakapotokezea kuna kundi likawa limeitwa katika kusuluhishwa, au makundi yote mawili yanayopigana yakawa yameitwa katika meza ya maridhiano kusuluhishwa, kisha kukawa na kundi moja linakataa kukaa mezani kufanya islahi, kufanya upatanishi. Mwenyezi Mungu anasema unganeni na lile kundi lililokubali kufanya upatanishi, kulipiga vita lile kundi lililokataa. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, na ndio maana akasema fa imbaghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa litakataa lile kundi moja katika makundi yale mawili, faqatilu, basi lipigeni vita lile kundi allati tabghi, ambao limekataa kukaa mezani na kufanya islahi, na msiache kulipiga vita hata tafia ila amrillah, mpaka pale litakapokubali kurejea, kurudi kukaa chini kufanya islahi katika majambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hapa mbele akaja akaelezea wale wanaokaa sasa katika kuwapatanisha hao watu, fa in faat fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, na ikiwa watakubali lile kundi likawa limerejea baada ya kulipiga vita, baada ya kuweza kupambana nalo likakubali kurejea kukaa mezani, basi hapo inatakiwa mufanye uadilifu wa hali ya juu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, pale mnapowapatanisha kuweni waadilifu, yani maana yake msije mkaelemea upande mmoja. Sasa aya hii ina mafunzo mengi sana, lakini nataka tuchukue nukta mbili katika aya hii. Nukta ya kwanza ni umuhimu wa kufanya islahi, kuwapatanisha watu waliogombana. Lakini nukta ya pili, umuhimu wa kufanya uadilifu na haki wakati wa kuwapatanisha watu. Wale wanaofanya kazi ya kuwapatanisha watu, basi kuwepo na haki na uadilifu wakati wa kuwapatanisha, ili wasiegemee katika kundi la upande mmoja. Ndugu zangu, islahi ya kuwapatanisha watu ndiyo inayoweza kuwapelekea watu kuwa na nguvu katika mambo yao. Na ukitaka uwafanye watu wasiwe na nguvu, basi wafanye wasiwe wamoja, wagombanishe. Ndio maana unaona ile propaganda ya farriq tasud, wagawe uwatawale, ambayo Mayahudi walikuwa wakiifanya katika mji wa Madina walipokuwa wanawagombanisha wale Ausi na Khazraj. Lakini ilikuwa lengo ni kuwafanya wasiwe wamoja, walikuwa wanawagombanisha. Lakini Mtume alipotoka Makka, alipohamia Madina, jambo la kwanza ambalo alilifanya katika mji wa Madina, ulama wanasema akha baina almuhajirina wal ansar. Mtume aliyaunganisha makundi mawili baina ya muhajirina na ansar ili wawe kitu kimoja.
Kwa sababu wakishakuwa kitu kimoja, adui anakuwa hawezi kuja kuingia kati na kuweza kuwabomoa. Lakini watu wakishakuwa hawaelewani, ni rahisi sana adui kuingia katikati na kuweza kuwabomoa. Ndio maana Mtume akawaunganisha Ausi na Khazraj wakawa kitu kimoja. Baada ya hapo Mtume akaja akaunganisha Muhajirina na Ansar, wale waliotoka Makka na wale watu wa Madina wakawa kitu kimoja, Waislamu wakawa na nguvu. Kwa hiyo unaona islahi au kuwapatanisha watu kunaweza kuwafanya watu wawe wamoja na wawe na nguvu, lakini kuwafarakanisha watu, kuwagombanisha watu kunaweza kuwafanya wale watu wakawa hawana nguvu. Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Mwenyezi Mungu anasema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri yoyote katika mengi ya mazungumzo wanayofanya wanadamu wakiwa katika hali ya siri, pengine kuteta watu au kuongea mambo mbalimbali, hakuna kheri katika mambo hayo. Mwenyezi Mungu anaelezea kheri, anasema illa man amara bisadaqatin, kheri ipo kwa mtu ambaye anaamrisha watu kutoa sadaka, au maarufin, au kufanya mambo mema, hiyo ndiyo kheri, au islahin baina nnas, au mtu akawa anawapatanisha watu. Mwenyezi Mungu anasema hiyo ndiyo kheri. Hakuna kheri kwa mtu kukaa na kundi la watu pembeni akaanza kuongea mambo chungu mzima, hiyo sio kheri. Kheri, Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema kheri ipo kwa mtu kuamrisha watu kutoa sadaka, kuamrisha watu kufanya mambo yaliyokuwa mema, kuweza kufanya islahi, kuwapatanisha watu wawe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema waman yaf'al dhalika, na yule ambaye atakayefanya hivyo, ibtighaa mardati llah, kwa lengo la kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nu'tihi ajran adhima. Mwenyezi Mungu anasema tutakuja kumlipa ujira uliokuwa mkubwa. Katika aya hii pia Mwenyezi Mungu anaonyesha ubora na umuhimu wa kupatanisha watu. Kinyume chake, ikiwa ni mtu wa kugombanisha watu, maana yake itakuwa ni mtu ambaye unafanya mambo yaliyokuwa maovu. Lakini ili uonekane unafanya kheri, Mwenyezi Mungu anasema iwe kazi yako ni kuweza kufanya islahi, ni kuweza kuwapatanisha watu waliokuwa wamegombana. Ndugu zangu, ukirejea katika historia, wale Ausi na Khazraj yalikuwa ni makabila yaliyokuwa yanaishi Madina. Na nakumbuka siku moja niliwahi kuambia Ausi na Khazraj yalikuwa ni makabila yanapigana, yanagombana sana, walikuwa wanauana. Kwa hiyo ikafika mahala wakawa hawaelewani, ikafika mahala wakawa tena uchumi hawana. Wale makabila ya Kiyahudi yaliyokuwa Madina yakawa ndiyo makabila ambayo yanaumiliki mji wa Madina, hali ya kuwa wale hawakuwa wenyeji. Kwa nini? Kwa sababu wale wenyeji wa Madina walikuwa wanagombanishwa na wenyewe wanagombana, mwisho wa siku wakajikuta hawana maendeleo. Lakini Mtume alipokuja pale Madina, jambo la kwanza akagundua ili Waislamu wa Madina wawe na maendeleo, basi la kwanza lazima niwapatanishe waweze kupatana, na wakipatana hao watapendana. Wakishapendana Uislamu unaweza kupiga hatua kwa sababu ya mapenzi watakayokuwa nao. Ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anamuelezea Mtume, anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Masahaba baada ya Mtume kuwaunganisha wakawa kitu kimoja, wakapendana. Mwenyezi Mungu anasema ruhamau bainahum, wakawa wanapendana, wanahurumiana baina ya wao kwa wao. Lakini walikuwa wana hasira na walikuwa wana nguvu kwa wale ambao waliokuwa wanaupiga vita Uislamu. Ikiwa watu wanakuwa wako separated, maana yake hawawezi kuwa na nguvu.
Ikiwa watu wanakuwa wako separated, maana yake hawawezi kupendana. Ikiwa watu wamegawanyishwa, maana yake hawawezi kuwa na ittihad, kuwa na wahda, kuwa na umoja. Mfano wake kama unavyoona katika nchi yetu ya Tanzania. Mfano wake kama unavyoona katika nchi yetu ya Tanzania. Yaani nchi inakuwa ina maadui wa ndani na wa nje. Ikitokea nyinyi wenyewe wa ndani hamuelewani, maana yake mnampa fursa yule wa nje aweze kuja kuwatawala na kuweza kufanya mambo yake ya ajabu ajabu. Lakini nyinyi wa ndani mkiwa mnaelewana, ikiwa mmepatana, ikiwa mnahurumiana, ikiwa lenu ni moja, adui anakuwa hana nafasi. Lakini ikiwa nyinyi wenyewe ndugu, ikiwa nyinyi wenyewe wa Tanzania hamuelewani, mnagombana baina yenu nyinyi kwa nyinyi, adui anapata nafasi ya kuweza kuingia. Sasa Mwenyezi Mungu anapozungumzia islahi baina nas, kuwapatanisha watu, maana yake alikuwa anaangalia kuna manufaa makubwa katika islahi. Na ndio maana katika moja ya amali iliyokuwa bora ni mtu kufanya kitendo cha kwenda kuwapatanisha watu. Kwa mfano, mtu na mke wake wamegombana, ukaenda ukawapatanisha, kuna fadhila kubwa unaipata kuwapatanisha wale watu. Kwa mfano, mtu na ndugu yake wamegombana, ukaenda ukawapatanisha wale watu, kuna fadhila kubwa unaipata kwa wale watu kuwapatanisha. Kwa mfano, familia imegawanyika, ukaenda ukaipatanisha ile familia, kuna fadhila kubwa inapatikana kwa mtu kuipatanisha familia. Makabila yamegawana, nchi pengine ipo katika mpasuko, ikawa wewe umeingia kwenda kuwapatanisha wale watu wakawa wanaelewana, kuna fadhila kubwa sana inapatikana kwenye kufanya islahi baina nas. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema la khaira fi kathirin, hakuna kheri katika mengi, min najwahum, katika yale ambayo wanadamu wanaongea, illa man amara bisadaqatin, isipokuwa mtu atakayekuwa anaamrisha kutoa sadaka, hiyo ndiyo kheri. Au maarufin, au kawa unaamrisha watu wafanye mema, au islahi baina nnas, au kawa unapatanisha watu. Mwenyezi Mungu anasema hiyo ndiyo kheri. Waman yaf'al dhalika, na yeyote atakayefanya hivyo kuwapatanisha watu, ibtighaa mardhatillah, kwa lengo la kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nu'tihi ajran adhima, kwa hakika tutampa ujira mkubwa. Ndugu zangu, sasa hivi ukifuatilia nchi yetu ipo katika mpasuko mkubwa sana, ipo katika mpasuko mkubwa sana, bali jambo limekwenda mbali, limefikia mpaka kwenye hatua ya udini. Viongozi wa dini hawa wanasema hivi, hawa wanasema, matamko yamekuwa mengi, kila mmoja anatetea upande wake, bali wengine wanabaguana kwa ukabila, huyu anatoka Zanzibar, huyu anatoka bara, bali wengine wanabaguana kwa jinsia, huyu jinsia fulani, huyu jinsia fulani. Taifa limefikia katika hatua hiyo, bali watu wanabaguana kwa vyama, huyu chama fulani, huyu chama fulani, bali watu wanabaguana kwa slogani mbalimbali, huyu anataka haki, mwingine anasema amani. Imefika hatua watu wanabaguana, taifa limeingia kwenye mpasuko. Sasa inapofikia katika hatua kama hiyo, maana yake islahi ni kitu cha muhimu sana. Kupatanisha watu wakawa kitu kimoja ni jambo la muhimu sana, kulikoni kuendelea kuwafarakanisha watu na kuwagawa watu katika dini, katika ukabila, katika jinsia, katika mitazamo mbalimbali, kwa sababu unapofanya kitendo cha kuwafarakanisha watu, maana yake unamkaribisha adui wa nje aweze kupenyeza agenda zake, kwa sababu nyinyi lenu sio moja, tayari mshakuwa lumwage lumwage, kila mmoja na lake. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumzia islahi kwamba ni jambo la muhimu, watu wakiwa na ittihad, watu wakiwa na umoja, ni ngumu sana adui kutoka nje kuweza kuingia na kufanya maharibiko mbalimbali. Kuna baadhi ya wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuna mambo alikuwa akiyafanya, lakini ilikuwa ni kwa lengo la kuweza kutafuta islahi, kuweza kuwapatanisha watu, kuweza kuangalia mustakbali mpana wa nchi na maisha ya watu. Mtume kuna baadhi ya mambo alikuwa akiyafanya. Mfano, ukisoma katika historia, kwa wale waliosoma tarehe, kuna tukio laitwa Sulhu Al-Hudaybiyah. Ni mkataba maalum ambao Mtume aliingia na wasiokuwa Waislamu, mkataba ambao ulikuwa na masharti ya hovyo sana. Mkataba huo wa sulhu Hudaybiyah, Al-Hudaybiyah, Mtume aliingia mkataba huo na wasiokuwa Waislamu, ulikuwa na masharti ya hovyo sana. Lakini kwa nini Mtume alikubali kuingia katika mkataba kama ule? Na nitawatajia baadhi ya masharti ambayo Mtume alikubali kuingia kwenye ule mkataba wa sulhu al-Hudaybiyah, lakini kwa lengo la kuweza kutafuta sulhu, kwa lengo la kuweza kuangalia mustakbali mpana wa maisha ya watu na watu wake, kwa lengo la kuweza kuangalia maslahi mapana ya umma. Mtume alikubali kuingia katika ule mkataba. Katika miongoni mwa masharti ambayo Mtume alikubali kuingia katika mkataba ule, ule mwaka ilikuwa Waislamu wanakwenda kutekeleza ibada ya umra. Waislamu wanakwenda kutekeleza ibada ya umra. Waislamu wakati wanakwenda pale Maka kutekeleza ibada ya umra, wale Makuraish, wale watu ambao wasiokuwa Waislamu waliokuwa wanaishi pale Maka, waliokuwa wanaushikilia mji wa Maka, wakamwambia Mtume katika ule mkataba kwamba warejee, wasiende kutekeleza ibada ya umra isipokuwa waje kurejea mwaka ujao, lakini kwa mwaka ule safari ile waiue, warudi Madina wasitekeleze ibada ya umra. Ulikuwa ni mkataba baina ya Mtume na wale wasiokuwa Waislamu. Mtume akakubali sharti hiyo. Baadhi ya masahaba wakasema, inakuwaje Mtume, tumekuja mpaka huku kwa lengo la kutekeleza ibada ya umra, kwa nini leo wanatukataza? Baadhi ya masahaba wakawa wanamshauri Mtume, tusikubali mkataba huu. Mtume akamwambia hapana, andika mkataba ule. Inasemekana Uthmani ndo alikuwa anaandika, akaandika sharti ile, Mtume akaikubali. Sharti ya tatu, Mtume akaingia katika mkataba wa tamko la amani la miaka 10, kwamba kusiwe na mapigano kwa muda wa miaka 10. Na ukumbuke wakati huo tayari Waislamu walikuwa na nguvu Madina, lakini wale Makuraishi wa Makka wakamwambia Mtume kusiwe na mapigano kwa muda wa miaka 10, kwa sababu walikuwa wanajua Mtume ana nguvu na alikuwa anaweza kuja kuikomboa Makka. Kwa hiyo masharti yao wakamwekea Mtume kwamba tusipigane kwa muda wa miaka 10, lakini lengo lao wakiwa wanajua kwamba tukikubali kupigana na Mtume tutashindwa katika vita. Mtume akakubali kuingia katika sharti kama hiyo. Masahaba wengine wakasema, kwa nini Mtume tunaingia katika masharti kama hayo? Mtume akawaambia, andikeni, tumekubali kuingia katika mkataba kama huo. Lakini jambo lingine ambalo Mtume aliingia katika mkataba mzito ilikuwa ni sala la upande mmoja kukimbia kuelekea upande mwingine. Kwa mfano, ikitokea mtu katoka Madina kaenda Maka, yule mtu haruhusiwi tena kurudi Madina. Ukitoka Madina katika mji wa Uislamu wakati ule kabla Maka haijakombolewa, ukienda Maka huruhusiwi tena kurudi Madina, wewe unabakia kule kule. Lakini ukitoka Maka ukienda Madina, wanataka wewe urudi tena Maka. Yaani maana yake ni kwamba ukitoka kule Maka kwenda Madina kwa Mtume, yule mtu wao akienda kule arudi, lakini mtu wa Mtume akitoka Madina kwenda Maka haruhusiwi tena kurudi Madina. Mtume akakubali sharti hilo, akasema andikeni. Uthmani akawa anaandika, japokuwa masahaba wengine wakawa hawafurahii, lakini Mtume akaingia kwenye mkataba wa masharti mazito. Lakini jambo lingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaingia katika mkataba ya kwamba hakuna kufanya udanganyifu katika mkataba ule. Yaani maana yake hakuna mtu kutokea kukiuka masharti yaliyokuwepo katika mkataba ule. Yale tuliyokubaliana yawe ni hayo hayo. Mtume akakubali akasema hakuna shida, mimi nimekubali hayo masharti yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakubali kuingia katika mkataba wa ajabu, lakini lengo lake Mtume ilikuwa ni kutengeneza sulhu, kumbe kuweza kuwapatanisha watu, lakini alikuwa ana lengo la kuangalia mustakbali mpana wa maisha ya watu wake, kwamba lau kama tukikubali kuingia katika vita, tukikubali kuingia katika mapambano, kuna watu wangu hapa watakufa, lakini inawezekana pia nikawa sijajipanga na watu wangu. Tukubali kuingia katika mkataba, lakini wakati huo tunajipanga namna gani tunaweza kuwakabili hawa watu. Kwa hiyo Mtume alikubali kufanya islahi, kupatana na wasiokuwa Waislamu, lakini akiwa na lengo la kuangalia maslahi mapana ya watu wake. Tunajifunza katika sulhu Hudaybiyah ya kwamba kuna baadhi ya nyakati mnaweza mkakubali kuingia katika makubaliano ya aina fulani, Lakini kwa malengo ya kuangalia maslahi mapana ya nchi yenu, kwa lengo la kuangalia maslahi mapana ya watu wenu. Inawezekana ukawa umekerwa na jambo, limekukera, limekuudhi, lakini unaweza ukakubali kuacha hasira zako pembeni kwa kuangalia maslahi mapana ya wanao na watoto wako. Kwa mfano, sasa hivi katika nchi yetu tunaona hali sio shwari, lakini tunajua sio tunaweza kukimbia, sio tunaweza kuondoka hapa, kuna sehemu nyingine tukaenda, lakini kuna walemavu, kuna vipofu, kuna watu wasiokuwa na miguu, kuna wazee, kuna watoto wadogo, kuna wakina mama. Sasa unaweza ukawa unafanya maamuzi kwa kujiangalia wewe, lakini je, unaweza ukawatazama na hawa wengine, likitokea la kutokea itakuwaje? Ndio maana unaona Mtume alikubali kuingia katika masharti magumu yaliyokuwa yanambana yeye, lakini kwa lengo la kutazama maslahi mapana ya watu wake. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakati islahi unakubali kuingia katika mapatano ni kwa sababu ya kuangalia maslahi ya wengi, ni kwa sababu ya kuangalia maslahi ya wengi, sio vinginevyo. Ndio maana kuna baadhi ya wakati unaweza ukawa unagombana na mke wako nyumbani na umezaa naye watoto, lakini kuna baadhi ya wakati inakulazimu kuendelea kuishi naye yule mkeo au yule mume wako kwa sababu tu ya kuangalia maslahi mapana ya watoto. Kwa sababu unajua nikimwacha huyu mke wangu atakwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Akishaolewa kule, watoto wangu hawawezi kupata upendo kama niliyokuwa nawapa mimi, hawawezi kupata malezi kama niliyokuwa nawapa mimi. Au pengine nikiachana na mume wangu, pengine watoto watakwenda kukaa na mume wangu, watapata mama mwingine, hawawezi kupata malezi kama niliyokuwa nawapa mimi. Kwa hiyo kimsingi, kuna baadhi ya wakati unakubali kufanya islahi au unakubali kufanya jambo la aina fulani kwa kuangalia maslahi mapana ya wale waliokuwa nyuma yako. Kwa hiyo mfano huu ni sawasawa kwenye taifa letu hivi sasa. Yaani lazima watu wakubali kufanya islahi, kukaa mezani na kufanya maridhiano kwa kuangalia maslahi ya wengi, kwa sababu kuna vipofu, kuna walemavu, kuna wasiokuwa na uwezo. Tunaweza kukimbia. Wale viongozi wana diplomatic passport, wana pasipoti ambazo wanaweza wakaenda wakaishi nchi yoyote, lakini wewe likitokea la kutokea sasa hivi inakuwaje? Manake huna pa kwenda, pengine hata passport hauna. Sasa manake lazima tukubali kufanya islahi, tukubali kufanya maridhiano, tukae chini tupatane, sio kuharibu au kupelekea machafuko au pengine kuwahamasisha watu haribu, jamani, amani ya nchi yetu. Pengine ndiyo sababu kuna watu huku nyuma wataathirika, kuna watu wanaweza wakapata madhara, wewe utaweza kukimbia, yule mlemavu wa macho itakuwaje? Kuna rafiki yangu mmoja kidogo macho yake mabovu, anakaa Kinondoni, anaitwa Abdu, macho yake mabovu. Siku ile ya tarehe 29, tarehe 22 watu walipoambiwa wakae ndani, yeye akawa anapita pita sehemu kidogo na macho yake mabovu, akakutana na askari, wakawa wanamuuliza, wewe hujasikia tangazo bwana kwamba watu wanatakiwa wakae ndani? Yule bwana akasema, ah, mimi bwana sijui. Na ulemavu wake wa macho akachezea mikwaju, ulemavu wake wa macho vile vile akachezea mikwaju. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna baadhi ya watu hawajiwezi, pakitokea machafuko wale wanaweza kuathirika. Kwa hiyo inatulazimu kukubali kuifanya islahi kwa lengo la kuweza kuwanusuru watu wengine. Kwa hiyo kupatanisha watu ni jambo, ni amri iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kinyume chake yule ambaye anayekataa kufanya maridhiano au kufanya islahi, Mwenyezi Mungu anasema yule anatakiwa apigwe vita. Qur'ani inasema hivyo kwamba fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, lile kundi ambalo halitaki mapatano, halitaki lenyewe, limesimamia msimamo tu, hatutaki, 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 halitaki kukaa mezani. Mwenyezi Mungu anasema kundi hilo ambalo linakataa kufanya islahi, Mwenyezi Mungu anasema faqatilu, lipigeni vita. Yani maana yake msikubali kuungana na kundi hilo, allati tabghi, ambalo linakataa kufanya islahi, hatta tafia ila amrillah, mpaka likubali kurejea katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in faat, ikiwa litakubali, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, ikiwa litakubali kaeni chini Mlipatanisha na lile kundi lingine kwa uadilifu uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anajaribu kutuonyesha umuhimu wa kufanya islahi kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipowapatanisha Ausi na Khazraj ambao waliokuwa waelewani, alipowapatanisha Muhajirina waliotoka huku Makka kuhamia Madina na wale Ansar ambao waliokuwa wenyeji wa Madina, wakapendana, lao likawa ni moja. Niliwahi kuwapa mfano siku moja, Wahutu na Watusi walipouana 1994, ile Rwanda genocide, walipouana, gharama yake ilikuwa ni kubwa sana kuja kuwapatanisha. Gharama yake ilikuwa ni kubwa sana, kubwa mno kuja kuwapatanisha. Lakini mwanzoni wakati chokochoko inaanza, ilikuwa kuna baadhi ya watu wanatengeneza ushawishi wa kuwapatanisha, lakini kuna baadhi ya kundi likawa linakataa islahi. Mwisho wa siku kilichotokea, zaidi ya watu milioni 1 wakafa katika ardhi ya Rwanda. 1994 Rwanda genocide, watu wengi wanajua. Lakini chokochoko wakati inaanza, kama unavyoona Tanzania sasa hivi, kuna chokochoko mara ya udini, mara hivi, mara ukabila, huyu Mzanzibari, mara huyu mwanamke, mara hivi, huyu anaongoza Muislamu, mara huyu hivi, chokochoko kama hii. Kisha wakatokea baadhi ya watu kama hivi, wakawa wanasema jamani, tufanyeni islahi, tuelewane. Wengine wakasema hatutaki, hatutaki. Mwisho wa siku taifa likaingia katika machafuko. Lilipoingia katika machafuko, asilimia kubwa waliokufa Rwanda walikuwa ni watoto na wazee na wanawake. Waliokufa vijana wengi walikimbia, vijana wengi walikimbia, walikuja Uganda, walikimbilia Uganda, lakini watoto walikufa. Ilifika mahala ile Rwanda genocide, watoto walikuwa mtu yani Mtusi akimkuta yuko pale Muhutu, ilikuwa anachukua panga anakata vipande viwili kichwa, akijua huyu ni mtoto wa Kitusi au mtoto wa Kinyarwanda. Yani ilikuwa mtu anakata kichwa. Maiti zilikuwa zimeenea barabarani. Unajua Rwanda ni taifa ambalo lina raia wachache sana. Wanapokuwa wamekufa watu milioni 1, manake ni watu wengi sana wamekufa. Na Rwanda ni kanchi kadogo sana. Yaani Rwanda ni sawa ukubwa wake mwana Dar es Salaam hii. Uchukue na mkoa wa Pwani uiunganishe ndio Rwanda. Tumeizidi kwa ukubwa mkubwa sana. Kwa hiyo watu milioni 1 wakiwa wanakufa, manake kila unapotembea unakuta maiti. Ndivyo ilivyokuwa katika nchi ya Rwanda. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna kundi lilikuwa linakataa kufanya islahi, kupatana. Mwisho wa siku wakauana. Sasa baada ya hapo, ile hali ya kuja kuwapatanisha, gharama yake ilikuwa kubwa sana. Gharama yake ilikuwa kubwa sana. Lakini pia waliokuwa wanachochea wale Wahutu na Watusi wauane, miongoni mwao walikuwa viongozi wa dini. Miongoni mwao walikuwa ni viongozi wa dini. Na tunavyozungumza mpaka leo kuna baadhi ya viongozi wa dini wamehama Rwanda. Wanaishi Ulaya kwa sababu walichochea katika machafuko, wakiwashawishi waumini wao waliue kabila la aina fulani. Kwa mfano kama hivi msikitini waumini waanze kuchochewa, mkimkuta mtu fulani muueni. Ndivyo ilivyokuwa Rwanda. Viongozi wa dini fulani tukiwasema hapa tunaonekana tunafanya udini, lakini wanajulikana. Wao ndio walikuwa wakiwachochea watu katika majumba yao ya ibada, waueni watu fulani. Yalipotokea kutokea, baada ya hapo wakakimbia nchi. Sasa kuja kuwapatanisha, kazi yake ilikuwa kubwa sana, kubwa mno. Sasa mfano wake kama kwenye taifa letu, kama tunaweza kupatana, tupatane sasa hivi, tukae chini tuangalie wapi tumekosea, wapi tunapatia. Pale ambapo tunapokosea tuparekebishe. Ndio maana maridhiano, kwa kuchunga maslahi mapana ya nchi yetu na vizazi vyetu, kwa sababu tukiharibu watakaoathirika ni watoto, wazee na wakina mama na wale wasiokuwa na uwezo, wakiwemo walemavu. Kwa hiyo umuhimu wa islahi ni mkubwa katika Uislamu, hata kama kuna baadhi ya mambo yatakuwa yanakuumiza katika nafsi, lakini bora ukubali kuumia wewe katika nafsi kwa kuangalia maslahi ya watu wengine. Huu ndio umuhimu wa islahi unapokuja. Ndio maana utaona katika islahi, hata ukiongopa katika islahi kuwapatanisha watu, hata ukiongopa upate dhambi. Kwa mfano mimi nimegombana na mtu fulani, labda na Abdallah, ukatoka hapo ukaenda kwa Abdallah ukamwambia Abdallah, Shabani bwana anakuomba radhi, bwana amenituma nije nikuombe radhi. Mimi sikukutuma, lakini wewe ukaenda ukasema bwana kanituma. Kisha ukatoka kule ukaja kwangu, bwana Abdallah amesema nije nikuombe radhi. Mwisho wa siku anatukutanisha, tunashikana mikono, limeisha. Kaongopa, lakini uongo ule hauwi dhambi, Kwa sababu ndani yake mule kuna thawabu, kuna fadhila kubwa kuwapatanisha watu ambao hawaongei, watu ambao hawaelewani. Kwa hiyo unaona umuhimu wa islahi. Inafika hatua mtu hawezi kupata dhambi kwa kitendo cha kufanya dhambi. Kuongopa ni dhambi, lakini kwenye kuwapatanisha watu haiwezi kuwa dhambi. Hapa inaonyesha wazi kwamba islahi ni jambo kubwa. Kwa hiyo hata katika nchi yetu kinachohitajika kwa sasa ni kuweza kufanya islahi, kupatanisha watu, ni kuweza kutengeneza maridhiano kwa ajili ya kuangalia mustakbali mpana wa nchi yetu. Kila mmoja aking'ang'ania lake, huyu aseme hili, huyu aseme hili, huyu bwana tuingie barabarani, tuingie barabarani tukaandamane tarehe 9, huyu aseme hivi, huyu aseme hivi. Mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tumeharibu nchi yetu wenyewe. Na kadri tunavyogombana na wale maadui wa nje nao wanapata nafasi ya kuingia. Juzi nilikuwa mahala, nilikuwa naongelea kuhusiana na ile ripoti ya CNN. Yule mwandishi anaitwa Larry Madowo ameandaa documentary maalum akielezea matukio ya Oktoba 29. Oktoba 29 yaliyotokea, documentary maalum. Sitaki kuzungumzia sana, kila mmoja anajua. Lakini documentary ile ikawa inarushwa BBC, inarushwa CNN, inarushwa sehemu mbalimbali. Ukiangalia katika picha ya nje unaweza ukaona kama vile ni mtu anatutakia mema, anatupenda. Lakini unajiuliza, mbona kule Gaza wamekufa watu zaidi ya 100,000? Mbona hatukuona huyu akiandaa documentary? Gaza kule wamekufa zaidi ya watu 100,000. Mbona hatukuona hao wameandaa documentary wakiwa wanaelezea unyama uliofanywa na Waisraeli kule? Sudani, mbona hatuoni documentary? Kwa nini huyu kaandaa documentary afu anaamua kuiachia kwenye vyombo vya kimataifa, vyombo vya mabeberu? Kwa hiyo unapata picha kwamba hata wale wa maadui nao wanapata nafasi ya kuingia katika mgogoro wenu kwa sababu nyinyi wenyewe hamuelewani. Unajua wachawi wana kawaida moja. Yaani mtu akitaka kumroga mtu wanaangalia sababu. Wewe na ndugu yako hamuelewani, mchawi anakuja anakuroga wewe. Alafu kwa sababu wewe na ndugu yako hamuelewani, wewe unaweza ukajua ndugu yako ndo kafanya kile kitendo. Kumbe kwa kuwa hamuelewani na yeye kapata upenyo hapo hapo, anakutandika, alafu unajua ndugu yako ndo kufanya madhara, kumbe kuna mtu pembeni kando yakakaa kimya. Kwa hiyo ndivyo inavyotokea. Nyinyi mkiwa hamuelewani, wale maadui wanapata nafasi ya kupenetrate, kuingia sasa kuweza kulipasua taifa. Tunapozungumzia geopolitics, hizi siasa za kidunia, yani kila taifa linakuwa na adui wa ndani na wa nje. Kila taifa. Tanzania ni taifa, lakini pia lina maadui wa nje. Lakini adui wa nje hawezi kupata nafasi kuingia ndani, lazima kwanza atafute watu wanaoweza kupasua ndani ili yeye apate upenyo wa kuingia. Gaddafi wakati anakuja kuondolewa katika nchi ya Libya, anakuja kuuawa na wanakuja kufanya yale maharibiko katika nchi ya Libya. Unajua yale hayakuanza from nowhere tu kwamba Marekani ilikuja ikavamia tu. Hayakuanza hivyo. Kilichoanza, kuna binti mmoja tu alianzisha chokochoko katika nchi ya Libya, kuanza kuhamasisha. Mfano sasa hivi hapa yule Mange Kimambi anavyohamasisha watu, ingieni barabarani tarehe 9 mkaandamane. Libya ilikuwa hivyo hivyo. Nyie vijana wenzangu pengine mtakuwa hamjui, Libya ilianza na binti mmoja wa Kilibya aliyekuwa anaishi nje, nadhani itakuwa Uingereza. Yule binti ndio alianza kutengeneza ushawishi kwa vijana wa Kilibya kwamba wanaongozwa kidikteta. Maisha yale wanayoishi hawakustahili kuishi maisha yale, kwamba nyinyi mnaonewa, mnaongozwa kidikteta, hakuna demokrasia katika nchi yenu. Libya, neno lilokuwa linatumika demokrasia, kwamba Libya hakuna demokrasia, ulikuwa ni udikteta. Hii propaganda hii ndio iliyokuwa imeenea Libya. Tanzania propaganda yetu waliokuja nayo haki. Libya ilikuwa demokrasia. Vijana wengi wakaingia kwenye ule mkumbo. Walipoingia kwenye ule mkumbo, wakaanza kuleta chokochoko za maandamano katika nchi ya Libya. Yalipopatikana maandamano, mwisho wa siku nao kule Marekani wakawa wanasema kule hakuna haki za binadamu, yule anaongoza kidikteta. Obama akaja akamvamia Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi akajua lile jambo, lakini kila mmoja aliyekuwepo hapa anajua sababu iliyomfanya Marekani mpaka aje kumng'oa Muammar Gaddafi ilikuwa ni nini. Fikra zake, Mawazo yake kwa Afrika yalikuwa nini? Kila mmoja anajua. Lakini kwa kuwa Marekani aliitazama kwenye jicho lingine, aliona mpango wake huyu ni kutaka kuwazindua wa Afrika. Mpango wake huyu ni kutaka kuiunganisha Afrika, kitu ambacho Marekani hataki. Marekani fikra yake ni farriq tasud, divide and rule, wagawe alafu watawale. Wakiwa kitu kimoja hao huwezi kuwatawala. Utachukuaje rasilimali za watu ambao wako wamoja? Kwa hiyo wapasueni kwanza. Kwa hiyo Libya akapenyezewa agenda hiyo, vijana wakakubali kumezeshwa fikra hiyo, wakaingia barabarani. Maandamano, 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 maandamano. Mwisho wa siku Obama anatangaza kuja kuivamia Libya. Leo Libya tunavyozungumza, baada ya kuuawa Muammar Gaddafi, leo tunavyozungumza vijana wa Kilibya wanavuka kwenda kutafuta maisha Ulaya, wanakufa katika bahari. Boti ya kupakiza watu 100 wanapanda watu 500. Mwisho wa siku wanazama, wanakufa. Nchi yao ilikuwa ni nchi ina kila kitu. Nchi ya ahadi ndio ilikuwa ile. Nchi ya asali na maziwa ilikuwa ile. Yaani Libya ilikuwa mtu akioa anapewa nyumba, gari, analipiwa mahari, ilikuwa afya bure, elimu bure. Watanzania tulikuwa tunapata scholarship ya kupeleka vijana kwenda kusoma kila mwaka Libya. Leo Libya imekuwa wanakwenda kuishi ukimbizini. Lakini ilikuwa ni fikra iliyotoka kwa mtu mmoja akaenda akaipandikiza, kama unavyoona Mange Kimambi. Na vijana wengi wameingia kwenye propaganda. Sasa unajiuliza, mtu kama yule ambaye hata nguo yake kuvaa shida, anatembea uchi, anakushikia fikra wewe kukuingiza barabarani? Wale vijana wa Kilibya walipoingia, mpaka leo nchi hamna Libya. Niwapeni mfano wa Sudani, yule pale Omar al-Bashir. Omar al-Bashir yule pale. Choko choko ilianza hivyo hivyo. Maisha magumu, mara hivi mkate, mara hivi sio maisha yapo hivi. Ilipandikizwa fikra. Alianzisha alikuwa ni kijana mmoja tu. Alikuwa ni kijana mmoja, na Sudani na yenyewe alikuwa ni mwanamke vile vile. Na sio ndani, alikuwa yuko nje, kaanzisha. Unajua hao wenzetu kuna baadhi ya watu wanawatumia kimkakati katika kuanzisha baadhi ya agenda zao fulani fulani. Leo tunavyozungumzia Sudani, baada ya kumalizana na Gaza, kuwachangishia watu Gaza namna walivyokuwa wanauawa, leo dunia macho yake imehamishia Sudani, watu hawana chakula. Inafika mahala familia ya mtu anakaa na wanaye wiki nzima hajala chakula. Ukame imefika mahala maji hakuna, chakula hakuna, watu wanakufa kwa njaa Sudani. Wakati maisha hapo awali hayakuwa hivyo, lakini watu wakaja wakapandikizwa maneno, mwisho wa siku wakakubali, wakaingia. Walipoingia leo pale nchi ishaharibika tayari, wanapigana. Sasa sometimes au kuna baadhi ya nyakati kuna watu wanakuwa wana agenda. Kwa hiyo ikiwa watu wana agenda zao maadui wa nje, nyinyi msikubali kugawika, pataneni. Msikubali watu wakawagawa kwa dini zenu, kwa ukabila, kwa rangi, kwa jinsia, kwamba huyu Mzanzibari, huyu Mbara, huyu Mnyamwezi, huyu anafaa kuongoza hapo, huyu hafai. Msikubali hilo. Kama kuna mapungufu yanatokea, Qur'ani inatutaka tutengeneze islahi baina nasi, sio kufarakanisha, kuwagawa watu. Tutengeneze islahi, watu wapatane. Kama Wakatoliki wana hoja zao, wanaona kuna jambo aliko sawa, tukae mezani. Waislamu wanaona kwamba kuna hoja zao wanazo, tukae mezani tupatane, kwamba bwana, tunaona kuna jambo moja mbili tatu halipo sawa, na sisi tunaona moja mbili tatu kitu hakipo sawa. Kama kuna chama fulani cha siasa kuna jambo wanaona haliko sawa, tukae mezani. Lakini unapopelekea machafuko, watu waanze kuuana, nchi ipoteze dira, hii unawaathiri watu wengine huku chini ambao hawana hatia. Watoto, walemavu, wazee, wakina mama watapata tabu hawa. Kwa mfano leo itokee tarehe 9 watu wanahamasishwa waingie barabarani. Itokee kama tarehe 29 tukafungiwa ndani. Kuna watu hapa hawana uwezo wa kuweka hata unga kilo 5 ndani, hawana uwezo huo. Unadhani huyu mtu na wanawe itakuwaje? Unadhani huyu mtu na wanawe itakuwaje? Ile tarehe 29 wakati anatokea yale mambo msikitini hapa, kuna baadhi ya watu walishindwa kuondoka, wakakaa hapa siku 5 wako hapa ndani. Ijumaa nilipokuja, kuna mtu mmoja akaniambia, shekhe, na siku ya 4 familia yangu inanipigia simu kule ina njaa na sijui watakula nini, na hakuna sehemu ya kutolea pesa, na mimi pesa sina, na shughuli zangu nije Kinondoni nipate 200 ndo wanangu wale, na sijui wanangu na wapo ndani hawatoki nje. Siku 4. Sasa unapofanya maamuzi yoyote usijifikirie wewe tu, fikiria na wale waliokuwa nyuma yako.
Maaskofu wanaweza wakawa wako 41, maaskofu 41. Mnapofanya maamuzi msijiangalie nyinyi 41 tu, kwa sababu nyinyi hamna watoto, hamna wake, maaskofu hawazai wala hawaoi. Sasa msijiangalie nyinyi tu 41. Kuna waumini wenu huku wana watoto, wana wazazi, wana wanawake, wana wazee, waangalieni na hawa. Na mashehe vile vile. Usifanye maamuzi kwa sababu kujiangalia wewe tu, lakini kuna waumini wako huku hawana uwezo. Kama kuna jambo haliko sawa katika nchi, tukae chini tuzungumze. Uzuri ni kwamba siku ile wakati namsikiliza kiongozi wa nchi anaongea bungeni, akasema sitochoka kunyoosha mkono wa maridhiano hata kama baadhi ya watu watauputa mkono huo. Sitochoka kufanya hivyo. Yaani maana yake kiongozi wa nchi anakaribisha tukae mezani tuongee. Lengo taifa lisonge mbele, sio kuharibu taifa. Hapana. Tutengeneze taifa lisonge mbele. Kama kuna sehemu tumekosea, turekebishe wapi? Ndio lengo. Na ndio maana Uislamu unahimiza kufanya islahi, watu wapatane. Usiwe kazi yako kufarakanisha watu tu. Unakaa kwenye mtandao, si huyo chawa, huyo hafai, tuingie barabarani, huyo hivi, si hivi. Hapana. Hapana. Sasa kuna baadhi ya watu wanatumia hiyo hali ya kuwafarakanisha watu wakiwa wana agenda yao. Tunampa nafasi adui wa nje kuja kutugawa ndani. Kongo, nipige mfano nchi ya tatu kisha niendelee. Kongo, yani ili mabeberu wachukue mali iliyokuwa Kongo, ni lazima Wakongo waendelee kugombana. Yani Kongo haitokuja kukaa ipatane mpaka kiyama kitasimama, au la wahakikishe madini katika nchi ya Kongo yamekwisha. Mpaka wahakikishe madini yamekwisha. Siku watakayosema madini hamna Kongo, na ndiyo Kongo itakapokuwa imetulia. Unless otherwise, Kongo haiwezi kutulia kamwe, kwa sababu lazima wagombane ili watu waweze kuchukua mali. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanagombanisha ili waweze kujinufaisha katika mtazamo wa aina fulani fulani. Sikatai, kuna baadhi ya mambo katika nchi yetu tunakosea, lakini tunapokosea katika mambo ya nchini kwetu, tukae sisi kama wenye nchi tuangalie tunakosea wapi ili tuweze kurekebisha, lakini sio kuharibu nchi yetu. Kwa hiyo islahi ni jambo kubwa ambalo linaangalia mustakbali mpana mpaka vizazi vijavyo, sio sisi tu, mpaka vizazi vijavyo. Tusijiangalie sisi tu, tuangalie na wale waliokuwa chini yetu. Je, likitokea la kutokea hali itakuwaje? Likitokea la kutokea hali itakuwaje? Sasa wakati mwingine tuna mitazamo tofauti. Unajua, kwa mfano sisi hapa ndani, huyu hapa ana chama fulani, huyu chama fulani, huyu chama, kila mmoja hapa ana chama chake. Lakini inapokuja ishu ya kitaifa, ishu ya kuliunganisha taifa, kuangalia mustakbali mpana, latakiwa letu liwe moja. Isiwe ni sehemu sasa kuanza kulifarakanisha taifa tuingie kwenye machafuko. Hapana. Japokuwa tunatofautiana mitazamo katika vyama na mitazamo ya sera. Yaliyotokea Unguja kila mmoja anajua. Yaliyotokea Unguja na Pemba kila mmoja anajua. Lakini baada ya pale, kilichofanya Zanzibar angalau kidogo kidogo Zanzibar ikatulia ni yale maridhiano yaliyofanyika. Baada ya kutokea yaliyotokea, kilichofuata ilikuwa ni maridhiano, na watu wakakubali kukaa mezani, yakafanyika maridhiano. Sasa na sisi huku bara haya yametokea. Solution sio kuingia barabarani kwenda kufanya maandamano. Solution ni kukaa chini kufanya maridhiano, ni kupatana, tumekosea turekebishe wapi, tufanye nini, tusonge mbele. Sasa kuna mwingine yeye kwa kuwa labda ana mtazamo kwa mimi chama fulani simtaki rais yule. Kuna mwingine anamtazamo mimi simtaki rais yule. Sawa, tumetofautiana katika mitazamo ya kivyama, umtaki rais yule, lakini kuna wengine ndio wamemchagua yule. Sasa tunapotaka kufanya uhaini, tupindue serikali, tuweke tunaotaka sisi. Sasa itakosa utaratibu katika nchi. Tukaeni chini, huyu aliyekuwepo tumwambie, bwana, kuna tatizo 1, 2, 3, 4. Tunataka katiba mpya, tunataka hiki, tunataka hiki, kwa makubaliano maalum kama ilivyokuwa Unguja na Pemba. Maridhiano mpaka leo unaona serikali kule inakuwa ya mseto. CCM akiongoza, chama cha upinzani kinachofuatia na chenyewe kinamtoa makamu wa kwanza wa rais. Mpaka leo ndio utaratibu wa Zanzibar, imeingizwa kwenye katiba. Na hapa pia kama kuna mambo tunayoona tunayataka na tunaona kuwa ni haki, meza ya maridhiano inaweza ikaamua.
Sasa matarajio yangu sisi viongozi wa dini ndio tuwe mstari wa mbele kuhamasisha watu wetu, lakini ajabu ni kwamba viongozi wa dini ndio wanakuwa mstari wa mbele kuhamasisha watu waingie barabarani kwenda kuandamana. Viongozi wa dini wanakuwa ndio mstari wa mbele kuhamasisha watu kuingia barabarani kwenda kuandamana. Unajua, yani kwa mfano kama mimi hapa nianze kuhamasisha wa vijana tarehe 9 waingie barabarani waende wakaandamana, wewe utakuwa sio kiongozi wa dini, utakuwa akili zako hazipo sawa sawa. Kwa sababu unaweza ukawapelekea hawa wakapata madhara, unaweza ukawapelekea hawa wakafa, kisha wewe umekaa zako ndani unakula mkate wa siagi na maziwa, lakini waliokufa ni vijana ambao umewahamasisha kuingia barabarani. Viongozi wa dini matamko yao yana nguvu kubwa sana kuliko ni viongozi wa serikali. Asiwaambieni mtu. Viongozi wa dini matamko yao yana nguvu kubwa kuliko ni viongozi wa kiserikali. Yaani kiongozi wa dini anaweza akamtengeneza mtu akavaa bomu akaenda kujilipua mahara akiamini akifa anakwenda peponi. Yaani mimi hapa nilipo naweza nikakaa na mtu nikaanza nikamtengeneza nikamtengeneza nikamjaza imani nikamjaza imani nikamjaza imani kwamba ukienda kujilipua pale unakwenda peponi. Mtu anavaa mabomu anakwenda kujilipua. Kwa nini? Kwa sababu kaambiwa na kiongozi wa dini, anaamini anakwenda peponi. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi wa dini, chuja yale maneno yako. Unaongea maneno ya aina gani? Una lengo gani? Yasitokee kama yale ya Rwanda. Mnakuwa viongozi wa dini mnawachochea watu waingie kwenda kufanya vurugu, mwisho wa siku watu wanauana, nyinyi mnakimbia nchi yao mnakwenda kuishi Ulaya. Sasa hii sio sawa sawa. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tufanye islahi. Sasa Qur'ani inatuelekeza, nukta yangu ya mwisho. Qur'ani inatuelekeza ukiona kuna kundi halitaki islahi, Mwenyezi Mungu anasema ikiwa kuna kundi halitaki islahi, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa kuna kundi halitaki islahi, yani watu, serikali inataka tukae chini tufanye maridhiano, nchi isonge mbele, tulipokosea turekebishe, kama kuna vitu vya kuweka sawa tuweke sawa. Kisha kuna kundi lasema hatutaki bwana, lazima tufanye vurugu, lazima tufanye hivi. Qur'ani inasema hili kundi ambalo halitaki hili, faqatilu, lipingeni kundi hili, msiungane nalo. Faqatilu, lipingeni kundi hilo, msiungane nalo kundi hilo ambalo halitaki kufanya islahi. Sababu Mwenyezi Mungu anasema likitokea makundi mawili yamesigana, kaeni chini mfanye islahi, na ikiwa kundi moja litakataa, basi litengeni lile kundi, litengeni. Mwenyezi Mungu anasema faqatilu allati tabghi, litengeni lile kundi lilokataa, hata tafia ila amrillah, mpaka litakapokubali kurejea kukaa chini. Jitengeni nalo lile kundi. Kwa hiyo haiwezi kutokea Muislamu akaungana na kundi la watu ambao wanawachochea watu waingie barabarani tarehe 9. Yaani huwezi kwa Muislamu, Mwenyezi Mungu anakuamrisha mfanye islahi, alafu unasema mimi islahi sitaki bwana. Kisha unakwenda kuungana na kundi ambalo halitaki islahi, wewe unakuwa unakwenda kinyume na Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, ikiwa kuna makundi mawili yamesigana, fa aslihu bainahuma, yapatanisheni makundi hayo. Islahi ndio inayozungumzwa hapa. Sasa Mwenyezi Mungu anataka tulitenge lile kundi ambalo halitaki kukaa chini kufanya maridhiano. Pointi yangu ya msingi au somo langu ni kuweza kufanya islahi. Hakuna solution kwenye haya yanayoendelea katika nchi yetu. Lazima tukae chini tufanye islahi. Wapi tumekosea, wapi tumepatia. Jambo la mwisho katika pointi hii, aya hii imegusa makundi mawili na kundi moja likikataa litengeni, lakini Mwenyezi Mungu mbele akasema fa in faat, ikiwa litakubali lile kundi mlolitenga, baadaye likakubali kurejea kufanya maridhiano, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, nyinyi mtakaofanya sasa huo upatanishi huo, basi hakikisheni mnafanya uadilifu kwenye upatanishi. Yaani maana yake ni kwamba ikiwa tunalingania sasa hivi watu wapatane, basi ikiwa kuna kundi litateuliwa kuwapatanisha watu lifanye uadilifu, lifanye uadilifu. Kwa mfano, rais amesema kwamba watu malalamiko yao ni katiba, katiba ibadilishwe, na akasema yeye ndani ya siku 100 yupo tayari katiba kufanyiwa marekebisho. Maana yake kaweka mlango uko wazi, kama ikiwa haki ni katiba tu ndio inayopiganiwa, haki haki, katiba, yupo tayari.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ikiwa wao watakuwa wako tayari, lile kundi litakalokwenda kupatanisha, basi wawe waadilifu kwenye kuhukumu. Serikali ikiahidi jambo itekeleze. Ikiwa watu wanataka katiba, maana yake kama ndani ya siku 100 katiba ipatikane, ipatikane. Ndio uadilifu sasa kwenye mapatano. Isije ikawa siasa sasa. Tunakaa chini tunapatana, baada ya hapo hakuna kitakachokuwa kinaendelea. Ikiwa kuna watu wana madai, kwa mfano katiba, na rais kasema jamani katiba ishughulikiwe, tukikubaliana ndani ya siku 500 katiba itakuwa tayari, basi iwe tayari. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ikiwa kundi lile litakubali kukaa mezani likapatana, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, fanyeni uadilifu. Yale makubaliano yale mtakayokuwa mnakubaliana yawe na uadilifu ndani yake vile vile mtakapokuwa mnakubaliana. Kwa hiyo hapa nako kuna message ipo, wale wanaotaka haki. Maana kuna baadhi ya wakati huwa nauliza, jamani, haki haki, tunataka haki gani? Kuna mtu mmoja akanambia, bwana tunataka katiba mpya. Rais kasema katiba mpya inawezekana kupatikana, tukae mezani sasa. Ikiwa yale aliyoyasema hayakutekelezwa, hilo ni jambo lingine, lakini tutaweza kukaa na makubaliano kwamba kasema hivi, tukakubaliana, baada ya siku fulani katiba ishapatikana. Hakuna sababu ya kuliingiza taifa kwenye machafuko, hakuna sababu hiyo, unless otherwise, kama kutakuwa na watu watakuwa na agenda yao nyingine. Unless otherwise, kama kutakuwa na watu wana agenda nyingine. Unajua, nimalizie nukta hii tuadhini. Kuna baadhi ya vitu tukizungumza, kuna wengine wanakuwa hawajui, na kutokujua kwa mtu wakati mwingine huwezi kumlaumu, kwa sababu pengine kila mmoja ana fikra yake, lakini kuna baadhi ya vitu wewe siku ukionyeshwa uhalisia wake ndio hivi, unaweza ukajuta kwa nini nilikuwa napinga jambo lile. Yaani kuna baadhi ya mambo yanaendelea katika nchi, siku ukionyeshwa hivi unaweza ukashika kichwa na wewe ukajilaumu, kwa nini nilikuwa naunga mkono jambo hili. Unajua kuna watu wana agenda, kwa kuwa wewe ukuonyeshwa, una uwezi kuonyeshwa kwamba bwana kuna hivi na hivi na hivi, kuna hili na hili linaendelea katika nchi, kuna huyu na huyu anafanya hivi na hivi katika nchi, wewe uonyeshwi hivyo. Lakini kuna watu ndio kazi yao hiyo, kufuatilia Shabani anafanya nini, ana mwenendo gani, kuna kitu gani anafanya, kuna mpango gani. Kuna watu ndio kazi yao hiyo. Sasa wale watu wenye kazi yao, siku akikuonyesha hivi ule mpango wa watu waliokuwa nao, unaweza ukashika kichwa, kumbe hao walikuwa na mpango huu. Kwa hiyo wewe unajikuta ulikuwa unafuata mkumbo bila kujua watu kumbe wana mpango wao mwingine. Sasa pengine kama kuna watu wawe na mpango wao mwingine, lakini kama ni issue za katiba, ni mambo yanaweza kuzungumzika. Tukaeni mezani tufanye islahi. Uislamu unatuelekeza kufanya islahi baina ya makundi mawili, na hakuna kheri, Mwenyezi Mungu anasema, isipokuwa ni kuamrisha watu watoe sadaka au kufanya mema au kufanya islahi baina ya watu. Hizi ndio kheri kubwa. Mwenyezi Mungu anasema hakuna kheri kama kufanya islahi baina ya watu, kama kuwaunganisha watu, sio kuwafarakanisha. Sasa wako baadhi ya Waislamu mashekhe wakiongea, bwana wewe shehe, bwana umekuwa chao, umegiwa mzigo. Tunapigania islahi baina ya watu. Tunachokipigania islahi, tupatane, tusiharibu nchi yetu. Mimi najua tunatofautiana vyama, mitazamo, na inawezekana kuna mambo pengine hayakuwa sawa. Je, mambo kwa kuwa hayakuwa sawa, solution ni kubomoa nchi? Hapana, solution ni kukaa chini ili kuweza kutengeneza wapi tulipokosea. Hii ndiyo nukta ya msingi, na ndio maana ukaona Mtume alikubali kuingia katika mikataba ya hovyo, lakini kwa lengo la kutengeneza islahi baina ya watu, lakini sio kuwafarakanisha watu. Yaani usitegemee mashekhe wakapanda kwenye membari alafu wakaanza kuwachochea Waislamu, nendeni mkaandamane, tokeni barabarani. Kama hilo usitegemee. Na kama ikitokea shekhe akawaamrisha watu kusema hivyo, huyo hajaifahamu Qur'ani vizuri, huyo hajamfahamu Mtume vizuri, kwamba kuwaamrisha watu nendeni mkafanya vurugu, huyo hajamfahamu vizuri Mtume. Lakini kwa mtu anayemjua Mtume vizuri, aliyemsoma vizuri Mtume, atakuwa anajua kwamba nukta ya msingi iliyokuwepo ni kukaa mezani na kufanya islahi. Na ndio maana ukaona Mtume baada ya kufanya islahi ile, baadaye akaenda akaikomboa nchi ya Maka kiwepesi. Mkataba aliingia wa hovyo, lakini baadaye Mtume akaja akafanikiwa, akajipanga, akaenda akaikomboa Maka kwa wepesi, bila kumwaga damu, bila vurugu. Mtume kaenda kuukomboa mji wa Maka, hakumwaga damu ya mtu, hakufanya vurugu, hakupigana vita katika mji wa Maka. Kachukua mji wa Maka kiwepesi kabisa.
Kwa nini Mtume alitumia technique, japokuwa mikataba aliyoingia ilikuwa ni mikataba ya ovyo? Sasa inapokuja ishu kama hii, ni lazima turudi ndani ya Qur'ani, inatuelekeza nini katika kuweza kuwapatanisha watu. Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni, shikamaneni, msifarikiane, msifarikiane, kwa sababu mkitengeneza furuqa baina yenu mnakaribisha maadui. Ndio mnaona leo wa Kenya wanachochea. Leo nilikuwa naona clip moja, kuna bwana mmoja Mkenya anasema tarehe 9 tutawaunga mkono ndugu zetu wa Tanzania. Tarehe 9 tutawaunga mkono ndugu zetu wa Tanzania, tutakwenda mipakani, tutakuwa tunaandamana, tunafanya hivi. Sasa unajiuliza, pilipili iko shamba, wewe inakuashia nini? Yaani wa Kenya kuja Tanzania kushirikiana, yani kuleta vurugu, yani inahusiana nini? Yaani kwa kipi hasa kikubwa mno mpaka ifikie mahala watu wahamasishwe kuiharibu nchi yao? Kwa kipi kilichotokea? Kipi hasa kikubwa mno ambacho hakijawahi kutokea hapa Tanzania mpaka kifanye Tanzania sasa hivi nchi ichafuke au watu wapindue nchi? Kipi hasa kikubwa mno? Kama ni historia ya watu kufa, walishawahi kufa zamani wengi tu. Hatuhalalishi haya kwa sababu ya yale yaliyopita, ila tunatolea mfano kwamba kama ikiwa watu kufa, wapo waliokufa huko nyuma, mbona watu hawakuhamasishwa kuingia barabarani kwenda kuandamana? Kwa nini hili? Kwa hiyo tusiwape nafasi watu wa nje kuingia kuja kutugombanisha. Tufanye islahi, tupatane. Na huu ni wito wangu kwa serikali kwamba tupatane, viongozi wa dini, wa Katoliki, si wa Lutheran, wa KKT, viongozi wa Kiislamu, kama tuna uwezo wa kukaa chini kuliunganisha taifa letu, tuliunganishe taifa letu, kwa sababu hatuna taifa lingine. Ndio siku moja niliwahi kuambia, mtu mmoja aliandika kitabu kinasema right or wrong, this is my country. Yaani iwe nzuri iwe mbaya, hii ndio nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Tukiharibu hii, maana yake hatuwezi kwenda nchi nyingine. Tukienda kuishi tunaenda kuishi kama wakimbizi. Kuna kipindi kimoja huwa nakiangaliaga kwenye TBC, wale wanaishi kwenye kambi za wakimbizi kule Kigoma. Wallahi wakiwa wanaongea wanasema Tanzania mna neema kubwa sana. Sisi tunaishi hapa katika maisha ya ukimbizini, tunaishi maisha ya dhiki, maisha ya kunyanyasika, maisha ya tabu. Tumekimbia machafuko kwetu, tumekuja hapa Tanzania. Lakini maisha tunayoishi hapa tunawaonea wivu nyinyi wa Tanzania namna mnavyoishi kwa amani. Sisi huko kwetu hakuna maisha, kutwa magodoro hapa kichwani, unakimbia huku unakwenda huku. Kwa hiyo tuliunganishe taifa letu, tusiwe watu mstari wa mbele kugombanisha watu, hapana. Tuunganishe watu wetu, isiwe ni nchi ya watu kutoa matamko, kufanya hivi, kufanya hivi. Tutakuja kuikosa nchi yetu. Watakaopata tabu ni watu wetu ambao hawana uwezo. 90% ya Watanzania hawana uwezo wa kuikimbia nchi yao. 10% wana uwezo, wakapanda ndege wakakimbia, wakaenda nchi jirani, lakini kuna watu hawana uwezo wa kuikimbia nchi. Hawa wataishi kwenye mazingira ya aina gani? Inshallah tuadhini.
Tumefikia mwisho, na leo tulikuwa na mada inayozungumzia umuhimu wa kufanya islahi na maridhiano, umuhimu wa kupatanisha watu waliogombana au ambao wapo katika matatizo, na sio kufarakanisha. Islahi malipo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa, na aya tuliyokuwa tunaizungumzia, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, makundi mawili yakiwa yanagombana basi yapatanisheni. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, ikiwa kundi moja litakataa, Mwenyezi Mungu anasema faqatilu allati tabghi, lipigeni vita lile kundi ambalo linakataa kufanya islahi, hatta tafia ila amrillah, mpaka likubali kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in faat, ikiwa litakubali lile kundi likirejea kukaa mezani, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, basi lipatanisheni, fanyeni islahi kwa uadilifu mkubwa. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wenye kufanya uadilifu. Kwa hiyo leo tutoke na ujumbe huu kwamba tuwe tayari kusameheana baina ya sisi kwa sisi, lakini pia kusahau yale yaliyopita, tukae mezani tuangalie tulipokosea, turekebishe, tulipopatia tupaendeleze, ili tuweze kuitengeneza nchi yetu. Na sisi viongozi hatuwezi kuwa sehemu ya kuhamasisha
Muingie barabarani, bali jukumu letu ni kuwaonya kama tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Kama mtakuwa mna kumbukumbu, khutba nyingi nilizokuwa natoa kabla ya tarehe 29 nilikuwa natoa indhari, maonyo kwa watu, jamani, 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 jamani. Tumetoa indhari sana kwa vijana, tumetoa indhari sana, tumewaonya sana vijana wenzetu msiingie, lakini sikio la kufa lisikii dawa, watu wakaingia wakaenda kukutana na waliokutana nayo, na wengine wamekutwa na mtihani huo, hawana hatia, maskini ya Mungu, wamekumbana na mtihani. Balaa likija huwa halichagui mwema na muovu, linawapata wote. Kwa hiyo tunaendelea kuyaeleza haya na kuwaonya ili asije akajirudia tena. Kama tulivyosema Ijumaa, Jumatano iliyopita, Muislamu hawezi kuumwa na nyoka shimo moja mara mbili. Tunaendelea kuwakumbusha haya ili tusirejee kule, isije ikatokea Muislamu akajikuta na yeye anaingia barabarani na yeye anakwenda kuandamana. Hapana, kwa sababu ukipatwa na mtihani wewe, mwisho wa siku sisi tunapata dhiki. Sasa muumini wetu kapata mtihani, muumini wetu kapata hivi, kakafa. Sasa ndio maana tunajitahidi kukupa onyo ili utazame kwamba ili jambo limekaa katika mtazamo gani. Inshallah, baada ya hapa muda wa swala umepita, lakini kuna jambo moja, swali moja mzee Tetas nikaribishe kwako, kisha baada ya hapo tuweze kufunga darasa kwa sababu muda wa swala umeshafika inshallah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.